Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmidu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wad-dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala khairul anami sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu wa TV yetu hii bora kabisa ERTV, sa Empower Revenue TV ambayo iko hapa mkoani kwetu Tabora. Insha Allah nakuombeni tufuatane na mimi katika darasa ambazo tutakuwa tukiendelea nazo. Si mwingine ni shekhe wenu wa mkoa wa Tabora wa Jumuiya Istiqama Sunna wa Jamaa, kifupi ISWAT, Sheikh Ibrahim Ibn Tamimu Rumalizia. Mashallah, tutaendelea na madarasa yetu kadri tutakavyokuwa tunakwenda inshallah, na masomo tutakuwa nayo ya kila aina. Tutafundishana hapa mambo ya dini, tutaelezea dini na jamii inafungamana vipi, ili tu insha Allah tuendane kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikisha ujumbe wake inshallah. Na kuombeni tuingie katika darasa ambalo tunalianza leo hii, na kwa sababu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika makumi ambayo tunayo yamegawika ndani ya mwezi wa Ramadhani makumi matatu, ndani ya kumi la kwanza, la pili, la tatu. Hili kumi tunalo la mwisho kabisa la kutengwa mbali na moto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie funga zetu inshallah atupokelee. Ndugu zangu, katika tarehe ambayo tunayo leo hii tuna 26 kwa sisi watu wa Mashariki, Afrika Mashariki, Tanzania, Zanzibar na nchi zinazozunguka ukanda wa Afrika Mashariki. Basi leo hii tunahesabu kwamba tuna tarehe 26, na itakapofika jioni basi tutakuwa tumeingia moja kwa moja ndani ya tarehe 27 ambayo kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kupatikana kwa usiku wenye cheo, usiku wa daraja. Na usiku huu hauhitajiki we kama Muislamu ukakukuta umelala, hauna habari ya kufanya adhkari mbalimbali, kufanya ibadati mbalimbali, kusimama visimamo vya usiku katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya maombi ya kwako kwa ajili ya shida zako usiku. Basi usiku bora kabisa tutegemee leo kuanzia magharibi itakapoingia kuamkia siku ya Ijumaa ya kesho, tutakuwa insha Allah tumepata usiku wa Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadr khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa hakika kabisa, inna anzalnahu, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutelemsha fi Lailatul Qadri, katika usiku wa Lailatul Qadri. Anatelemsha nini? Na Lailatul Qadri ni kitu gani? Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama adraka ma Lailatul Qadr, kipi kinakujuza kwamba Lailatul Qadri ni nini? Asema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora, ni usiku bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo mtu akisimama usiku wa Lailatul Qadr akafanya ibada, akafanya adhkari mbalimbali, basi ni sawasawa na mtu ambaye amefanya ibada za miaka 80 kama na 4 hivi na kidogo. Kwa hiyo ukisimama usiku mmoja tu, Mwenyezi Mungu anakuhesabia Kama umefanya ibada miaka 80 na kidogo kule mbele. Kwa hali hiyo, kwa nini upitwe na hali kama hii? Na wewe Muislamu unatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unatafuta cheo, kwa sababu ukipata cheo fi dunia wal akhirah, ukipata cheo duniani basi paka akhira utapata. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, ni lipi la kukujulisha kwamba huo usiku wa Lailatul Qadr? Sema Allah, Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa nini ubora wake? Tanazalul malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremsha malaika kutoka huko mbinguni kule, wanatapakaa. Tanazalul malaika waruhu fiha. Ukisoma yule ruhu ni nani? Ruhu ndo kiongozi wa malaika ambaye ni malaika Jibril. Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani kwa neno la ruhu, na yule ndo Ruhullah ambaye amewashukia mitume. Kwa Nabiullahi Isa bin Maryam alishukiwa, Nabii Musa akashukiwa, na hata siku Nabiullahi Musa anahama anaondoka kwa ghila ya Firauni, alivyoamrishwa sasa avuke bahari, alivyopiga maji kuvuka, basi kiongozi wake alikuwa ametangulia msafara ule na kupasua bahari kuigawa, ilikuwa ni malaika Jibril. Sasa huyo malaika Jibril ametumika sana kushusha wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa mitume wake. Kwa hali hiyo tunakuta kwamba usiku huu wa Lailatul Qadri tanazzalul malaika, Mwenyezi Mungu huwashusha, huwatelemsha malaika makundi makundi. Yani ardhi huwa inatapakaa, malaika wanaenea kila kona, kila mahala. Bwana, tanazzalul malaika waruhu fiha, hushuka malaika ndani mwe pakiwemo na malaika Jibril. Hata salamun hiya hata matla'il fajr, huwa amani usiku huo, huwa wasalama mpaka kunapopambazuka alfajiri. Yani malaika huwa hawaondoki baada ya kushuka, basi huwa wanakuwepo katika mgongo wa ardhi mpaka kupambazuka kwa alfajiri. Kwa hali hiyo, angalia ubora inakuwaje katika ardhi ambayo malaika wanaenea. Tuambiwa usiku huo huo una daraja kubwa, una mambo mengi katika alama zake, dalili zake. Dalili nyingi zinapatikana fi Lailatul Qadri, katika usiku wa Lailatul Qadri. Dalili ambazo huwa inapatikana ni utulivu wa usiku huo. Utulivu usiku huwa unatulia kabisa, unakuwa hauna kelele usiku ule. Tuambiwa kama ikapatikanwa katika mji, imepatikanwa Lailatul Qadr, basi hata mbwa huwezi kuwasikia wakibweka, husikii kelele yoyote. Lakini tuambiwa katika dalili zingine kupatikana kwa Lailatul Qadr ni kupatikana manyunyu ya mvua. Kupatikana manyunyu ya mvua isiyokuwa na kero, hamna kelele, manyunyu ya mvua yanapatikana. Na tuambiwa dalili nyingine kwa watu walioiona na kuipata Lailatul Qadr, basi ukiamka asubuhi yake ya mchana wake ule, jua la siku la kushinda mchana wa Lailatul Qadr huwa jua limepoa, ambalo limeinama, yani halina kuchoma macho. Mtu anaweza kuliangalia jua bila kupata kuchomwa katika macho yake. Basi hapo inafahamika kabisa kwamba imepatikana Lailatul Qadr. Na kwa nini tunazungumza Lailatul Qadr inapatikana usiku katika masiku haya ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, masiku ya mwisho al-ushri al-awakhir, masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tunaambiwa ndani yake ziwe zile za witri, siku za witri, siku za witri ambazo ni mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27 na mwezi 29. Hizi ndo witri ambazo hazigawiki na ndo zinapatikana ndani mwe usiku wa Lailatul Qadr. Lakini wanazuoni wamezungumzia